Changia.
Na Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi amezihimiza taasisi za elimu ya juu kukumbatia mikakati endelevu ili kuimarisha utendakazi katika taasisi hizo. Mudavadi aidha amehimiza taasisi hizo kushirikiana na serikali na kutambua fursa za kimataifa za uvumbuzi ili kufanikisha malengo yao. Anasema ukuaji wa taifa unategemea mikakati ya pamoja kutoka kwa sekta zote. Vilevile amewahimiza wanafunzi kutumia mbinu za kiteknolojia kutatua changamoto zinazokabili jamii, akiutaja uvumbuzi kwa suluhu ya pekee kuimarisha maisha ya Wakenya na kufanikisha maendeleo.
Of the Prime Cabinet Secretary, Honorable Right Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi. Let's put our hands together. Even as you see the
Jumuiya yetu.
The vision of this consortium is to make African researchers and their institutions globally competitive while contributing to the generation of knowledge for Africa's socioeconomic transformation. These statistics serve to exemplify our national commitment to education and informs our collective efforts towards making Kenya the top academic destination in the continent for the benefit of our children and grandchildren. This will ensure that a Kenyan graduate is competitive anywhere in the world.
As Africans, in this fourth industrial revolution, where are we? What was it that was done during the first, the second, and the third industrial revolution? When we talk of artificial intelligence, where are we? Because if we are going to be left behind in this, then you can see and you can imagine the kind of damage that African countries will have to face.
This journey to globalize this university, it could not have come at a better time, be it on health matters, innovation, the AI, leadership, name it. These are topics which are very timely now. And Professor, I want, on behalf of the President and the government and everybody, to say that we are going to work with you and we are going to support you.
Tukirejelea katika taarifa kuhusiana na masuala ya bajeti, mtazamaji, ni kwamba serikali